Napenda kusema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo iko pana kabisa, na ni shukrani kubwa kwamba kuna siku imetengwa maalum tarehe 7 mwezi wa 7 ulimwengu mzima juu ya swali hili la lugha ya Kiswahili. Tukizingatia lahaja za Kiswahili, upande wa kwetu Lamu kuna lahaja kadhaa, moja wapo ni Kiamu, kuna lahaja ya Kisiu na kadhalika. Na haya yote ya lahaja zetu ambazo ziko huku, ni napenda kuambia wale ambao ni wasikilizaji, watazamaji kwamba lahaja zetu zinaumia, lahaja zetu zinafifia, na kufifia kwake ni lugha ambazo saa hizi zimeingia katika ulimwengu wetu. Kuna Sheng language ambayo imeingia. Sheng imeanza kuharibu haribu sana lahaja zetu za Kiswahili. Mimi maoni yangu na ombi langu ni kwamba lugha zetu, lahaja zetu tuanze kuzikuza kama zilivyokuweko zamani. Kukuza lahaja zetu ni kwamba tuanze kuwafundisha watoto wetu majumbani mwetu, badala ya watu kupenda lahaja za watu za kigeni ambazo hazitaleta utamaduni wetu. Ningependa ndugu zangu wasikilizaji, watazamaji, kwamba hii lahaja zetu za Kiswahili za upande wa Lamu tuzikuze. Pengine kile kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakifanya ni kuhakikisha lahaja hizi zetu za Kiamu. Kiamu ni lahaja nzuri sana. Hakuna lugha ambayo yapendeza, lugha ambayo inafurahisha kama lahaja za kikwetu huku Lamu, hususan kwenye uandishi, uandishi wa kishairi, uandishi mtu akighani mashairi yoyote ambayo yataghaniwa, kati yake huwezi kukosa lahaja ya Kilamu, ya Kisiu na kadhalika. Kwa hivyo ningependelea kwamba ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, tuzikuze lahaja hizi, haswa haswa kukiwa na sherehe zetu. Tukiwa na sherehe za harusi, tutatunga mashairi ya lahaja za kikwetu. Tukiwa na sherehe za zozote zile za kitamaduni, tutakuza lahaja zetu ili mambo yetu na utamaduni wetu usipotee.
Serikali ina jukumu, serikali ina jukumu, na pia serikali kuu na pia serikali ya kaunti ina jukumu kuhakikisha kwamba inainua Kiswahili hiki Kiamu chetu, sawa, kwa sababu bila kufanywa hivyo kitapotea Kiamu. Na sasa ujue wale ambao wametafiti mambo ya Kiswahili watagundua kwamba kuna kitu kinaitwa language death. Lugha hufa. Lugha hufa vipi? Lugha hufa inapokosa wazungumzaji asilia, kwa sababu ukiangalia sasa wale ambao wanazungumza Kiamu kwa mfano ni wale wazee. Sasa hivi kumekuwa na mchanganyiko wa watu wengi kiasi cha kwamba hata wale watoto ama vijana wanaoinukia hawakizungumzi. Serikali inafaa kuhakikisha kwamba kunakuwa na inaweka pengine kama ni makavazi, yale mashairi, kwa sababu tukisoma Kiswahili utapata kwamba kuna yale mashairi ya kijadi kama Utenzi wa Mwanakupona uliandikwa katika lahaja ya Kiamu, lakini wangapi wanajua kwamba kuna Utenzi wa Mwanakupona? Kwa hivyo tunafaa kuwa na siku pengine maalum ya kusema kwamba hii ni siku ya Kiswahili lakini Kiamu, Kisiu, lakini kusema tu siku ya Kiswahili, Kiswahili lakini Kiunguja. Na cha kushangaza kwamba Kiunguja si Kenya, si Unguja, ni Zanzibari, Tanzania kule. Unaona? Kwa hivyo nafikiri serikali ya kaunti inafaa kuhakikisha kwamba kama kuna machapisho ya kale ambayo yaliandikwa katika lahaja ya Kiamu, mashairi, hadithi zile, basi kuwe na wakati ambapo watu watasomewa, watu watafundishwa, kwa sababu lugha itapotea hii.
Kwamba kuna nchukukuche mwenge mato, mwenge ni kope apepedhapo, mato huntoka tete za mocho kwa ukavu wake alionao. Sasa utaona kitu kwa shairi kama hili, mtoto wa kisasa hivi hawezi kujua kinachoendelea, lakini hasa nikijaribu kutafsiri ili kwamba iwe ni manufaa kwa jamii nzima, kwa ulimwengu mzima, ni kwamba nchu nkukuche, nchu inamaanisha kwamba ni mtu, nkukuche ni mtu ambaye ni mkavu, au utasema kwamba ni bakhili, hataki kutumia. Na kumtambua mtu mkavu au mtu ambaye pengine ni bakhili ni anaambiwa kwamba mwenge mato. Mwenge ni kuangalia, mato ni macho katika lugha ya Kiswahili.